Mimi sina mchezo na watoto wangu, hata nijifanye chochote, natamani hata kufa juu ya mtoto wangu, sitaki mchezo kabisa.
Usalama wake ni jukumu langu.
Kipato oh, manukato.
Tuna kikao kati ya wavuvi na serikali kuhusu masuala ya mazingira. Unajua kuna baadhi ya wavuvi wenzetu wanavua uvuvi haramu, yaani wanatumia mabomu. Kwa ule ni uharibifu wa mazingira, wanaua mama, wanaua mtoto na kizazi chenyewe hadi mayai kabisa. Sasa unafikiri sisi tutakuja kuvua nini? Hata mimi nawaunga mkono sana serikali. Kwa hiyo muda umekwenda, nataka niwahi mke wangu. Ongea chap chap.
We! Tena hilo neno mke wangu ukome kabisa kuniita. Mke wako ni huyo mpumbavu mwenzio humo ndani. Sawa eh? Mimi sio mke wako tena, ukome. Alafu hiyo haraka haraka yako, sijui mambo ya vikao yako, sijui nini, mimi hainihusu. Hivi mwanaume ila wewe ni shetani. Yaani unafikia stage mpaka unatembea na mdogo wangu kweli? Kama sio shetani huo ni nini?
Mbona napenda kuishi maisha ya ukalili? Maisha ya ukalili sio mazuri. Kile ambacho nilikuwa naongea naye pale shemeji sio jambo baya.
Umi mwanangu.
Niambie baba.
Nimekuta shutuma ambazo zilikuwepo kutokana kwa mama yako hapa kwamba mimi nimekulazimisha wewe ukubali kuolewa na Muhogo, wakati sio ukweli. Nilichokumbuka mimi, Muhogo alikuja hapa akatoa maombi yake kwamba anataka kukuposa. Mimi nikamwambia mimi siwezi kukataa, sasa ningekubali. Kwa mimi sina tatizo, isipokuwa mlengwa yupo, ongea naye, lakini pia ongea na mama yake. Muhogo akaongea na mama yako, nasikia wewe umekutana naye ukaongea naye, si ndio?
Ndio. Ndio baba.
Mkakubaliana. Sasa mimi kama binadamu inawezekana labda kuna siku nilikwambia jambo hilo hapo, lakini nimejisahau. Sasa hapo kuna ukweli wote, kuna siku wote mwanangu mimi nilikwambia kwamba wewe kubali kuolewa na Muhogo?
Hamna baba.
Sasa yeye mama yako analeta shutuma, oh, yule mtu mzima, sijui vitu gani, sijui anaolewa hapa kijijini. Unaona bwana, mwanangu anakwenda kukaa eda bila kujua kwamba kufa anakufa mtu yoyote. Unaona eh? Anaweza kuwa mtu mzima na anaweza kuwa mdogo, anaweza kuwa mtu mchanga, hata anaweza kuwa kijana. Unaona eh? Sasa babu, kama vipi? Kubaliana basi na mama yako, uolewe na huyo mtu ambaye anataka yeye, wewe akuoe.
Nilikuwa namwambia shemeji, wewe utakaa hivi hivi mpaka lini? Eh? Kuna wasichana wenzako wazuri kama wewe wanakuja pwani kule. Kwa sababu wale tondo au wenyewe wanaita milindi, hata kwenye mandoo wakija huku wanawachemsha, alafu wanagonga gonga kama korosho. Baadaye wanakwenda wanawauza. Ndio kitu ambacho nilikuwa namwambia shemeji, kuna baya gani?
Eti kuna baya gani? Wewe unadhani mimi sijasikia pale ulichokuwa unamwambia? Nimesikia kila kitu ulichokuwa unaongea. Tena unaniponda. Eti yo mke wangu kama fukofuko la mataka, sijui kama nini. Sasa ni hivi, nataka talaka yangu niondoke, ubaki na huyo unayemwona wa thamani na anayekufaa katika maisha yako.
Usinene ukamala. Hivi ni vitu tu vya kumaliza mke wangu. Tukae tuyaongee, tuyamalize.
Nataka talaka yangu. Yaani hapa hata muite nani? Uwaitia mashehe sijui mawashenga sijui wa nini, mimi sielewi chochote. Nahitaji talaka yangu niondoke zangu. Yaani hakuna chochote atakachoongea hapo. Yaani najuta pia kuolewa na wewe.
Kwani mke wangu unanitania au unadai kweli talaka?
Mimi nina utani na wewe. Nahitaji talaka yangu, sina utani na wewe. Yaani habari ndio hiyo. Talaka utaiandika na utaitoa. Huyu mpumbavu ndani ndo utakaishi naye. Tena hilo neno mke wangu sihitaji kulisikia. Na unang'ang'ania unashasa mifuko la matakataka. Mwanaume mbona hujielewi wewe? Hebu nipishe.
Mke wangu,
ili tupunguze haya matatizo.
Ah, baba na baba bwana.
Hmm?
Hamna, mimi sitaki.
Kwa nini?
Sasa baba, huyo kijana anayemleta mama mimi simjui. Sawa, mimi yeye anijua, mimi simjui. Anichezee tu, bora hata na wewe muogo. Yaani mimi nazaliwa hapa hapa kijijini, yeye yupo, ananiona. Sijai kusikia baya lolote kuhusu yeye. Sawa, mimi mdogo, yeye mkubwa. Ila umri sio mapenzi. Alafu mimi baba nimeshamkubalia. Alafu sasa tena nije kumwambia mimi sitaki.
Atanichukulia mimi kwamba sina msimamo na wewe atanitoa maanani, lakini vile vile ndio utaonekana kama tapeli. Una msimamo hivyo hivyo.
Lakini pia baba, yeye ni mtu mzima, alafu isitoshe kashapitia vitu vingi. Atanifundisha lipi ambalo ni sahihi na lipi ambalo sio sahihi. Baba yangu kashaoa, anajua na ananipenda pia.
Yaani mimi siwezi kwenda tu sehemu nyingine yoyote, yani ghafla tu binvu hivyo.
Alafu isitoshe mapenzi sio pia viatu, lazima upate saizi yako.
Ndio.
Viatu ndo kama ukipata vikubwa vitakupwaya na kama ukipata vidogo vitakubana. Na mapenzi ya kweli, nazungumzia mapenzi ya ndoa, sizungumzii mapenzi haya sijui ya kujamiana, sijui ovyo ovyo huko na zinaa. Mapenzi ya kweli mlipokuwa kwenye ndoa mnakuwa kama mwili mmoja. Mmoja anapopata matatizo basi na mwingine matatizo yanakuwa yanamuhusu. Furaha ya mmoja ni furaha yenu wote wawili. Lakini pia mtu ambaye anapata matatizo, mfano anashindwa hata kula na yule mwenzake vile chakula hakipiti. Unaona? Kwenye kuumwa anakesha kwa maumivu na mwenzake usingizi hapati. Ukiona mmoja na matatizo lakini mwingine anashindwa kula na mwenzake chakula chote anakichukua anakula na cha mgonjwa anakula. Usingizi wewe unakesha lakini mwenzako analala na kukoroma juu. Mapenzi hapo hakuna. Mimi mwanangu nakupongeza kwa msimamo wako huo, lakini sasa basi mwambie na mama yako. Naona hayo unaniambia mimi hayo. Akianza tena mambo yake sijui nini, mwambie pengine naye atatanabahi kuona kwamba haya maneno unasema wewe ya mazito na yana ukweli ndani yake.
Sawa baba, mimi mama nitamwambia, nitamuelezea. Sitaki kuolewa na mtu ambaye simjui. Mwisho wa siku aende akanichezee tu.
Na vile vile umwambie unavyomshutumu baba kwamba yeye kanilazimisha, sio ukweli. Msimamo wangu mimi ni huo huo. Sawa mwanangu?
Mimi nitamwambia akubali akatae, ndio hivyo, ishatokea.
Ah, domo koma.
Niambie mwanangu sana.
Kama kawaida mama. Mvuvi wa ngisi.
Niambie mwana.
Vipi ndugu yangu?
Ah, kwema.
Sasa hivi bwana, mimi ni mwanateknolojia mzuri tu wa AI. Yaani natoa ubuyu wa AI. Yaani ubuyu ambao nikikupa nakupa nusu, alafu unalipia sasampa ukihitaji ule mpya.
Mwanangu sasa hivi unaona umekuwa mtu wa kidigitali sasa.
Ya kisasa kabisa. Huo ubuyu una mdalasini, giligilani, juice cola na maandazi juu.
Ah, nipe kidogo ubuyu.
Sikiliza. Ubuyu ni wa mwanao wa faida Guruguja kani.
Wewe Guruguja ndio mjua mimi.
Kisha mlamba. Sikiliza. Amefumaniwa.
Umi. Umi. Umi.
Abe mama. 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 Waza nini?
Nitakosaje mawazo mwanangu?
Mbona upo hivi? Yaani umekaa kinyonge, waza nini?
Shida nini? Sio ndoa yako mama. Eh? Ndio kwanza inaanza maisha mwanangu. Afu isitoshe sasa mtu hujamzoea. Nitakosaje mawazo? Hivi kweli mwanangu, kweli wakubali haswa kuolewa na yule babu?
Mama ndio.
Kwa maana hiyo wewe umempenda mwenyewe?
Ndio mama.
Umempenda? Ah, sio bure mwanangu. Sio bure.
Sasa upo mji naoishi mimi au una mji wako?
Ah, wewe acha utani bwana. Guruguja afumaniwa? Ah, tabia hiyo kaanza lini?
Amefumaniwa kati kati ya mapaja.
Una hakika unachokiongea ndugu yangu?
Na uhakika nacho kwa sababu umbea wangu ni wa kisasa na teknolojia. Kafumaniwa na mke wake.
Hichi
Wapi ndugu yangu wewe?
kiumbe hatari. Ilikuwaje kwaje kata afumaniwa?
Ndugu yangu, yani kiufupi hiyo ndo habari ya mtaa inayoendelea. Lakini ukitaka ubuyu uendelevu sasa hapa unalipia, kwa sababu ubuyu wangu mimi sasa hivi nausambaza ni wa kisasa. Sasa ukitaka mwendelezo wa ubuyu ni 50,000 keshi.
Acha zako bwana, nipe hata kidogo.
Sasa hivi nashangilia kama yule mchezaji wenu anashangilia hivi.
Yupi wewe?
Yule jamaa mwenyewe jimwili kubwa, shangilia hivi, sijui anaika hivi. Ndio ninavyoshangilia mimi sasa hivi na staili yangu ya kuondoka, naondoka hivi, yaani huo umbea mpya nilouanzisha. Kwaheri.
Mzee ubuyu. Hey. Eh?
Mama, mimi si mwanao?
Najua kama mwanangu.
Umenizaa na umenilea mpaka hapa nilipofikia. Naomba unipe baraka zako mama, nami nikaolewe.
Hivi umempenda kweli?
Ndiyo mama.
Lakini tunakuuliza wewe, una akili haswa za kuingia kichwani mwako? Acha sikubali. Mimi naona umerogwa wewe. Umerogwa.
Mama, mimi sijarogwa.
Ila
nimempenda.
Mjiuba tupu tupu hilo. Shtua ushawishi na baba yako. Eh? Umekubali mwenyewe kama mimi nampenda. Ulimuona wapi wewe? Hata umpende yani kwa nana siku ile alivyokuja mpaka leo basi mmeshapendana. Wewe umerogwa.
Mama, lakini mapenzi yaangaliwi umri wala rika uliokuwa nalo. Isitoshe mama wangu ni mtu wa hekima. Naamini atanifunza vingi ambavyo sivijui. Mama, au nataka niendelee kubaki hapa nyumbani, mwisho wa siku niwaletee mimba mwanze kusema tu hivi hela vikarudi.
Kwa maana hiyo wewe umepanga kabisa mimi nisipoolewa hapa nitawaletea mimba.
Hamna mama.
Ndiyo maana yake usingenipangia kabisa maneno hayo yaliokuwa kwenye mstari. Sasa ninachokwambia, mimi baraka nitakupa mwanangu. Sasa nataka baraka tu. Baraka nitakupa. Mwenyezi Mungu akujalie ndoa hiyo ya kheri, uzae watoto wako. Umeelewa? Uzae watoto wako.
Manuka manukato.
Muda umeshawadia. Kama talaka nimekudai sana, kila masaa nadai talaka, kila masaa nadai talaka, lakini hutaki kunielewa. Sasa ni hivi, mimi naondoka, naenda nyumbani kwetu. Talaka itanipatia nyumbani, mimi sijaua kwetu, sawa eh? Matatizo. Yangu. Mungu wangu.
Manuka manukato.
Odi. Odi wenyewe.
Karibu. Mambo mzima wewe?
Mzima, sijui wewe.
Nzuri, sijui za kwako. Salama. Haya, nani mwenzangu?
Naitwa Shobo. Nimeagiziwa na Huba.
Huba? Ehe, amekuagizia nini?
Huba alienda baharini, kwa hiyo faiba yao ilipata ajali.
Ilipata ajali sawa. Kafa au bado mzima?
Kwani wewe mke wake au mdogo wake?
Mimi ni mke wake.
Naona unaendelea vizuri kidogo, afadhali, maana nimekuacha katika hali mbaya. Hebu niambie, nani amekupa msaada?
Anapita nani wa Samaria wema hapa.
Akaniona papalika na papalika, sasa akaenda kunichukulia maziwa. Na nilipokunywa maziwa ndio kidogo naona nipata afueni. Sasa hivi si jambo, si jambo, mimi mzima.
Pole sana mume wangu, pole pole.
Ziraili yuko hapa kabisa, anataka kuchukua roho yangu. Tunahangaika, tunabishana, tunahangaika, mimi nabishana naye, lakini nashukuru Mungu, nashukuru Mungu nimechurupuka kwenye domo la mama. Mke wangu, sitarudia tena, nisamehe mke wangu.
Pole sana mume wangu, yaani huwezi amini mdogo wangu, yaani naondoka hapa mpaka nafika, yaani nipo njiani naelekea kwa Msafiri, nikasema mume wangu sidhani kama atatoboa, maana nimemwacha katika hali mbaya sana. Hivi unajua hali mbaya, yaani tungechelewa, yaani huyo msamaria mwema anahisi kama sio kutokea, sidhani kama tungemkuta mzima huyu.
Pole shemeji.
Jambo la kushukuru Mungu, nilikuwa naondoka mimi kwa nafa nakufa mimi shemeji yangu.
Ni mzima, aliogelea lakini mbavu zinamuuma kutokana na kuogelea.
Sasa yuko wapi? Asirudi nyumbani jamani.
Yupo huko kisiwani, lakini siku mbili hizi hizi kasema atarudi nyumbani.
Atarudi kweli?
Kweli.
Kwa una uhakika kabisa kama atarudi siku mbili hizi hizi?
Ndo alivyoniagizia, sema tu mbavu ndo zinamsumbua.
Alhamdulillah.
Ila naomba maji.
Omba maji?
Lakini na haraka.
Subiri basi nikakuchukulie.
Na haraka sana.
Pia kwanza nikakuchukulie.
Na haraka haya.
Ameenda wapi huyu? Alisema ana haraka.
Nimekusamehe mume wangu, ila nakuomba usirudie kufanya kitendo kama ulichokifanya leo. Hii ni hatari mume wangu. Wewe unakunywaje vidonge mume wangu? Yaani zile zilikuwa ni hasira tu, lakini mimi bado nakupenda. Mimi nakuomba usirudie kufanya kitendo kama hiki tena. Sawa mume wangu?
Dada, kwa vile shemeji namuona ipo vizuri sasa hivi, kwa hiyo naomba niondoke.
Amna mdogo wangu, mimi nakuomba usiondoke. Unaondoka unaenda wapi? Mimi naomba tukae chini tuyaongee haya ili yaishe, turudi kuishi kama zamani.
Dada. Amna dada, mimi naona kabisa nikiendelea kukaa hapa mambo yatakuwa makubwa zaidi ya haya. Yaani naomba tu niondoke nikakaa kule kwa shemeji Msafiri.
Hapana mdogo wangu, useme hivyo. Mimi nimeshasamehe nyote wawili. Umeona nini ya mambo ya kuondoka ondoka mpaka shemeji yako amefikia stage ameenda kutafuta midonge, anakunywa midonge, ametaka kufa kwa ajili ya hivi. Sasa unaondoka unaenda wapi? Usiondoke mdogo wangu, mimi nakuomba tukae chini tuyaongee haya yote yataisha, turudi kuishi kama zamani. Yote yaishe, turudi kuishi kama zamani.
Usiondoke shemeji, usiondoke, mi bado sijakaa vizuri. Itakuwa sio vizuri wewe ukiondoka, mi bado naumwa.
Sawa dada, mimi nimekuelewa.
Manuka manukato, manukato, manukato yatavunja ndoa ye. Minaona mazonge, naona yanaumiza kichwa ya mambo, naona sina furaha, dalili naona ndoa yangu itavunjika jamani, naona. Oh, manukato mkae kitako, jadili kipato. Oh, manukato mkae kitako, jadili kipato. Oh, manukato.